Zetu baadaye. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa yote ambayo unatendea katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa Mungu umekuwa kila kitu kwetu. Tazama wewe Bwana ndiye mchungaji wetu, kwa hiyo sisi hatutapungukiwa na kitu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo. Lakini pia Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako zuri ambalo umetuachia. Tunakushukuru kwa zawadi ya ahadi nyingi ambazo umetupa Mungu mtakatifu. Na tazama neno lako linasema wewe Mungu ni mwaminifu na wa kuaminiwa siku zote. Hata kama sisi hatutaamini, wewe bado utabaki kuaminika siku zote, Mungu mtakatifu. Tunakuomba leo hii Bwana ukapate kuielekeza mioyo yetu kwako, kama Sulemani alivyoombea watumishi wake, akaomba kwamba Mungu mtakatifu, naomba waelekezee watu wote, elekeza mioyo ya watu wote mikononi mwako Bwana. Nami leo hii kama Sulemani naomba mahali hapa nikiomba watu wote wanaonisikiliza Bwana ukapate kuielekeza mioyo yao ikufuate wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Okay, so leo tunaendelea as usual. Ina stuck sana. Na sasa hivi je, bado ina stuck? Just write in the comment eh. Usiwashe mic. Andika tu kwenye comment kama ina stuck. So tunaendelea. Jana tuliwaangalia wanawake wawili. Oh, no problem. Sawa sawa, asante. Jana tuliangalia wanawake wawili ambaye tulimwangalia Maria mama wa Yesu ambaye alikuwa anawakilisha chastity and purity, usafi kamili au usafi wa moyo. We have to know kwamba she was the most pure and the most humble one. Lakini tukaangalia mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Maria Magdalene. So ukienda YouTube utakuta the title is The Bible Woman Made for Greatness. Tumeandika wanawake wawili, Mary stands for purity and Mary Magdalene stands for a kingdom financier. Na tutambua kwamba watumishi wa Mungu mnaelewa vizuri nini maana ya kuwa kingdom financier as to this point. Lakini pia jana niliwaambia kwamba leo nitapitia pitia kidogo juu juu tu kuhusiana na malimbuko pamoja na zaka. So nahitaji msikilize kwa makini vizuri ili uweze kuelewa ukapate kujua kabisa kwamba kile unachokitoa ni nini na what should you expect. Kumbuka, I once told you, I think it is the, kama sio first ni second video if not third, niliwaambia hatutoi kwa sababu tunataka tubarikiwe. No, tunatoa kwa sababu Mungu ameshatubariki. So I need your attention, I need your eyes. Kumbuka ni nusu saa tu ya neno, then 15 minutes for prayers. So leo niliwaambia katika analysis niliyofanya kuna Maria kwenye Biblia waliotajwa kwa majina wako sita. Na so far tumeangalia wangapi watumishi? Naomba waandike hapo kwenye comment. So far wawili. Okay, so far tumeshaangalia wawili, so bado wanne. So leo tutaendelea. Jana tulimwangalia huyu ambaye nimeshawatajia, Maria mama wa Mungu, then Maria Magdalene. Leo tutaenda kumwangalia Maria wa Bethania, tutamwangalia Maria mama yake na yes, karibu sana, hongera. Tutamwangalia Maria mama yake na James pamoja na Yohana, lakini pia tutamwangalia Maria mama yake na Marko au John, ametambulika kama John au Marko. Lakini pia tutamwangalia Maria mwingine ambaye alikuwa wa Roma, alikuwa kule Rumi, Rome, ambaye Paulo alimtaja akimsifia akisema huyu amefanya kazi kubwa pamoja nasi. So tutaenda kuangalia hao wanne waliobakia by today. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Na ni maombi yangu kwamba tumalize mapema, tuwamalize wote, tusibakishe kiporo ili kesho tuweze kuendelea. Lakini the focus sio kukimbizana, kutaka kujua tu vitu vingi kwa wakati mchache. No, the focus ni kuwa na uelewa mpana, kuweza kuwa na broad knowledge on the word of God, kwamba Mungu amesema nini kuhusiana na wadada, Mungu amesema nini kuhusiana na wanawake walioko kwenye Biblia, and what can we draw, ni nini ambacho tunaweza tukakipata kutoka kwa hao, tukiangalia hawa characters Mungu aliowatumia. Mungu, kumbuka Biblia imeandikwa kwa jinsi ya mfano, umeona, ili sisi tukipata kusoma tuweze kupata mafundisho na maonyo. Lakini pia Biblia inasema neno la Mungu lina uwezo wa kutuhekimisha. Kwa unaposoma neno la Mungu unapata hekima, na hekima is the way of doing things, is the rightful application of knowledge, ndio inaitwa wisdom. So tunapoangalia neno la Mungu tunaangalia kwamba hawa wanawake walitembeaje na Mungu, tunaweza kudiscern kwamba aha, kumbe hata mimi ikifika situation fulani natakiwa nifanye hivi.
As we have, kama vile tulivyopita kujifunza kipindi cha nyuma, tukaangalia mfano rahisi kabisa ambayo mwanamke ambaye wote tunamjua ni Esther. Tunaangalia kwamba Esther ilifika wakati, hasa hii ni kipindi huko kwenye ndoa au kwa wale ambao wako kwenye ndoa tayari, nilifika wakati kwamba Esther alifungiwa na mume wake kwa siku 30, lakini Esther hakuanza kulia wala hakuanza kusema nipeni sijui. No. Esther alichokifanya alifunga 3 days na tukaona vitu vikabadilika kabisa, mambo yakageuka. Kwa hiyo wanawake wa Biblia sio wanawake wanaolialia ovyo, no, ni wanawake wanaojua what to do. Kumbuka hata Yesu Kristo alikuwa kwa mfano ule wakati anawaambia wapeni ninyi chakula, Biblia sasa hivi, kwa sababu alijua nini atakalolitenda. Ninamwomba Mungu akusaidie kwamba wakati wako kufanya jambo fulani au wakati wako ukifika wa kutenda jambo fulani, Mungu akupe wewe nini cha kufanya, akufahamishe uweze kujua nini cha kufanya kwa wakati huo. So this is the main theme ya kujifunza haya mafundisho ya kujifunza wanawake wa Biblia, na tutagusa every aspect. Kumbuka niliwaambia hii sio akili ya mtumishi, bali ni the way Holy Spirit anavyo guide. So let's start. Naomba nichukue Biblia yangu hapa. Tunaanza kama ifuatavyo. So tutaanza na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Maria, mama wa Mark au John. Huyu ametajwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. So let's go and open Matendo ya Mitume sura ya 12. Yeah. Hivi Matendo ya Mitume iko wapi watumishi? Pembeni ya kitabu cha Mwanzo eh? Yes, Matendo ya Mitume sura ya 12 from verse 1 to 19. Lakini sisi tutafocus na mstari wa 12 because we have a lot of things to do. Anasema na alipokuwa akifikiri haya, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 12. Na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana. Huyu Yohana ndo huyo huyo Marko. Na Marko yule umeona mwinjili. Anasema na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Kwa hiyo huyu mama nyumbani kwake, just imagine, nyumbani kwake watu walikuwa wanakutana kuomba. Sijui mnanielewa mtumishi? Ona, na alikuwa ni anti yake na Barnabas, au naweza nikasema kama sio dada, alikuwa ni shangazi yake na Barnaba, na ndio maana hata wakati wa zile safari za Paulo na Barnaba, Barnaba alimchagua Marko. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa mtoto wa, I think hapo mnanipata vizuri. So huyu mama anachokiwakilisha nini? Na hata Petro, tunaona hata Petro baada ya kukamatwa na kufungwa gerezani, we have to know kwamba ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, if you get chance read of all of it, ni kizuri sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona kwamba kipindi kile persecutions zilikuwa zinafanyika sana kwa Wakristo wa kwanza, kulikuwa kunafanyika persecution sana. So utaona kwamba Herode, kuna wakati anasema Herode alimkamata Yakobo. Alipomkamata Yakobo akamkata kichwa. Biblia sasa hivi jambo lile likawapendeza sana Wayahudi. Herode akaona aha, sasa nitaendelea na mwingine, akamkamata Petro. Alipomkamata Petro, kanisa likatambua tukikaa kimya kama tulivyokaa kimya kwa Yakobo, Petro naye ataondoka. So nini cha kufanya? Wakaomba, wakapiga magoti, wakamwomba Mungu. Ni Matendo ya Mitume sura ya 12. Wakamwomba Mungu. Walipokuwa wakiomba, lile eneo ambalo walikuwa wanaombea ni nyumbani kwa huyu mama ambaye anaitwa Mariamu na mama yake na Marko au Yohane kwa jina lingine. Umeona? Kwa hiyo huyu mama alikuwa ni sacrificial woman, alikuwa anajitoa. Just imagine ni kipindi ambacho Wakristo hawataki, lakini yeye alikuwa anawahifadhi. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilikuwa linakutanikaga nyumbani kwa huyu mama. So baadaye utakapokuja kuwa mtu mkubwa, of course nyie wote mtakuwa watu wakubwa sana. Naomba ukiwa unapanga bajeti zako, usipange bajeti kama vile hii bajeti mtoto wangu atafanya. No, unatakiwa utambue kwamba wewe ni mama wa mataifa mengi. Kumbuka tulisoma kwa kitabu cha Isaya 52 I think mstari wa pili anasema mkimtazama Ibrahim na Sara, kumbuka hao walikuwa ni baba na mama wa mataifa.
So Mungu anategemea na nyie mumuige, mumuangalie alichokuwa anakifanya. Na ndio maana pia kwa kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Ule wa 6 anasema kama vile Sara. Kwanza anaanza mstari wa 3 anasema kujipamba kwenu kusio kujipamba tu kwa mavazi, kwa kusuka nywele na kuvalia dhahabu, bali kuwe kwa mapambo ya ndani. Mstari wa 5, no, mstari wa 4 anasema kwa mapambo ya ndani yasiyoonekana, yaani utu wa ndani ambao ni roho ya upole na utulivu. Hayo ni mapambo ambayo mwanamke unatakiwa uwe nayo. Lakini hajaishia tu hapo, akasema hiyo roho ya upole ambayo anasema ina thamani kuu mbele za Mungu. Alafu sasa hivi kama vile wanawake wa zamani walivyojipamba, hiyo ni Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Sasa kama vile wanawake wa zamani sasa kama vile wanawake wa zamani walivyojipamba wakimtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Alafu sasa kama vile Sara, mstari wa 6, kama vile Sara, yani that's the model. Hiyo ndo model. Akwambia kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana, akamwita bwana wangu, my Lord. Total submission. Na tuliangalia kuhusu Sara, so if you missed it, just go there YouTube, kaangalie, utakutana na Sara, obedience. Imeandika title ni obedience. Kwa hiyo andika the Bible Woman Obedience, Mtumishi Dismas Manga, utakutana na hayo mafundisho, utaona Sara nini alichokuwa nacho kikamsababisha hata Abraham akawa tajiri namna ile. So huyu mama alikuwa anajitoa. Kumbuka tuko kwa Maria mama wa Marko au Yohana. Huyu mama alikuwa anajitolea na nyumba yake ndio ilikuwa inatumika kama kanisa. Ndio nikakwambia sasa, na wewe baadaye utakapokuwa unapanga bajeti zako usipange bajeti as if mimi hapa hii nyumba nayojenga hapa nitakaa mimi, mume wangu, hata nikipata vitoto vyangu viwili viwili tu, basi nikienda sana vinne, mimi nimefunga, yani sitaki mazoea, nimefunga. Kama mwanaume hataki atajua mwenyewe. Unatakiwa uweke bajeti zako kama vile mtu mwenye watoto 20. Yaani kama ni nyumba, jenga nyumba ya maana mtumishi, usijenge kijumba, jenga jumba. Jenga nyumba ya maana. Watu watakwambia extravagant, no problem, usiogope. Wewe hakikisha kwamba nyumba yako inaweza ika-accommodate as so many people as possible, kwa sababu hata baada ya hapo utakuja kuzeeka mtumishi. Ukija kuzeeka au hata kabla hujazeeka, watoto wako, just imagine sasa umejenga kanyumba kako, unataka kikae watu sita, kwamba mimi na watoto wangu wanne, nimeenda mbali sana wanne, yani hapo ndo nao umeenda. Sasa imagine huyu mtoto wa kwanza ni wa kike akaolewa, wa pili wa kiume, watatu wa kike, wanne wa kiume, wakaolewa, kila mmoja akapata watoto wawili wawili. Sasa anasema leo twende tukamsalimie bibi na babu. Mtumishi, usije ukajisahau, utazeeka wewe, usije ukajisahau tena, utaona uzee mwema in Jesus mighty name. Umeona? So hawa watoto wako wanne watakuwa na watoto wawili wawili. Kwa hiyo hapo jumla wanaongezeka mtu 8. Just imagine mtu 8 zimeongezeka, alafu ukijumlisha na watoto wako tu mtu 12, bado hujaweka wewe na mume wako sasa hiyo. Sijui unaelewa mtumishi? Alafu hapo nyewe bajeti yako wewe na mume wako ulivyokuwa unamshauri au wewe ulivyokuwa unajenga, sio lazima mwanaume ajenge. Wewe mwenyewe unaweza ukajenga mtumishi. So wakati unajenga au wakati wewe na mume wako mmeshauriana sasa mmejenga nyumba yenu hapo, kinakaa kina accommodate watu 6. Mkapiga mahesabu hapo sana na wageni wawili. Kaeka hapo bedroom ziwe ngapi? Sijui unaelewa mipango yako ya future. Kuna mwingine hapa anashangaa, hivi kumbe natekana hii mipango. Future unatakiwa uwe nayo sasa hivi mtumishi. Usisubirie kwanza ya kukuta eti ndio unashtukizwa kama mtu anayepiga chafya. Unakurupuka tu pa, pa, pa. Unatakiwa umejiandaa sasa hivi mtumishi. So tunaona kwenye Biblia huyu mwanamke, na imagine alikuwa ni mjane. Just imagine, lakini nyumba yake ilikuwa inaweza ika-accommodate as so many people as possible. Na ni kwa nini? Alikuwa ni mtu wa kujitoa. Sio baadaye Mungu atakapokubariki, atakapokupa resources za kutosha, unakuwa so stingy, hutaki kusaidia watu, hutaki kusaidia wengine. No, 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 that's not the kind of Bible woman whom we are teaching right now. Usiogope mtumishi. Yaani Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. I think tukimaliza hii series, tukimaliza hawa wanawake vizuri, tutamsoma mtu mmoja anaitwa Nehemia. Mtu mmoja anaitwa Nehemia. Huyu Nehemia alikuwa ni mtu ambaye ukienda kusoma kitabu cha Nehemia, kuna mtu anasema kumbe kuna kitabu cha Nehemia. Mtumishi, utakapoenda mbinguni Zefania anakukaribisha akwambia, mtumishi, karibu sana. Je, umesoma kitabu changu? Anasema na uko kwenye kitabu. Ah, hujakaa hivyo wageuka unakutana na Obadia anakuambia vipi? Ulisoma kitabu changu mtumishi? Unasema kwani Biblia ilikuwa ina watu wengi? Mtumishi, make sure unasoma kitabu. So Nehemia yeye ukienda kusoma kitabu cha Nehemia kuanzia chapter 1. Umeona? Nehemia yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye jumba la mfalme na alikuwa anaserve kama mshikaji kikombe wa mfalme. That means kwa lugha ya kawaida niliangalia juzi nilifuatilia na nilikuwepo ibadani kwenye ibada ya mtumishi wa Mungu Pastor Tony Osborne, akawa anasema kwa lugha ya kawaida Nehemia utamuita kwamba ni Teboita kwa lugha ya kawaida kabisa, Teboita. Lakini jamaa alivyokuwa anaserve mbele ya mfalme, mfalme akamwambia mbona sura yako haisadifu vizuri, kwa sababu kipindi kile ulikuwa ukiserve mbele ya mfalme unatakiwa ni mtu unayefurahi. Ukichukia tu mfalme akaona hivyo ukanuna au jinsi ulivyo na hasira zako mtumishi, wakikugusa tu unacharuka. Hey, kuna mahali utaenda watakunyoosha. Jifunze kucontrol hasira zako. Biblia sasa nimetoka kule kwa Nehemia nimekuja kwenye hasira. Acha nimalizie na hii swala la hasira, la muhimu sana. Biblia inasema hivi, hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo ukijiona wewe una hasira ambazo huwezi kuzicontrol, ujue wewe sina haja ya kumalizia. Na Biblia kwa kitabu cha Zaburi, ni Zaburi ya 50 na ngapi? Ni 52, 53. Inasema mstari wa kwanza, anasema hivi, mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Hey, kwa mtumishi, be very careful. Muombe Mungu akuondolee hiyo roho ya hasira. Kama unajua wewe ni mtu wa hasira kidogo tu hivi tayari umeshakasirika vibaya mno, hutaki kuelewa tena. No, muombe Mungu akuondolee hiyo attitude, ni very very bad. So Nehemia yeye, narudi pale kwa Nehemia. Nehemia yeye alikuwa ni Teboita, lakini alikuwa anawaza namna gani ya kwenda kujenga mji wa Yerusalemu uliokuwa umeharibiwa. Mtumishi, sio nyumba, mji. Na ni Teboita huyo. Na sio kwamba alikuwa ana hela, you have to know that, lakini ndani yake vision alionayo kiasi kwamba ile vision akaenda mbele za Mungu akaomba, Mungu akampa kibali mbele ya mfalme, mfalme akampa kila alichokuwa anakihitaji kwa ajili ya ujenzi wa ule mji, na wakaanza na ukuta. Sasa hiyo ni story of another day. So nachotaka kuonyesha tu mtumishi kwamba usianze kufikiria kwamba kuhusiana na hela, ukaanza kuona umemaliza chuo, umepata kazi, unalipwa 800,000, unaanza kwa hii hela kweli kaka nijenge mimi? No, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anza waza mambo makubwa mtumishi, usiangalie hela kwanza, angalia Mungu uliye naye. Niliwaambia tena kwenye nani zilizopita, nikamwambia Mungu uliye naye ni mkubwa mno kiasi kwamba uruhusiwi, yani ni vibaya sana kuwaza vitu vidogo vidogo, waza madude makubwa. Kama ni nyumba, achilia mdude, yani mpaka watu wajue kabisa kwamba hapa kuna mtu wa Mungu anakaa hapa, sio mtu wa Mungu huko mnyonge. Yani inasikitisha sana, inasikitisha Wakristo wenye Kristo mkubwa lakini matokeo madogo mno. Anza kuwaza Mungu uliye naye. Mungu uliye naye ni mkubwa mno kiasi kwamba hakuna linaloshindikana mbele yake, hakuna. Yani nothing is impossible to God, nothing. So ukiwa na hiyo mindset, huwezi anza kufikiria kuhusu hela kwanza. Anza kuona kwanza Mungu yeye ambaye Biblia inasema hivi, fedha na inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Na huyo Bwana ni nani? Ndo babako. Unasema baba yetu yeye ndo babako. Alafu Biblia sasa hivi mtu urithi, anasema urithi mtu hupewa na babaye, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Urithi mtu hupewa na babaye. We baba yako nani? It depends tu na namna unavyochukulia maandiko. Yaani inategemea tu. Unapiga hesabu, hesabu yako inatakiwa hivi kwamba Mungu ni baba yangu, si ndio? Namba moja. Alafu Biblia sasa hivi dunia na vyote vijazavyo, vyote, yani vyote ni ardhi nini, kwa hiyo vyote ni vyangu. Umeona? Ni eti ni vyangu, vya kwetu, mimi si vya baba yangu, ni vyangu. Umeona? Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. So kama ni mali ya Bwana, na huyo Bwana ni nani? Ni baba yangu. Na Biblia inasemaje? Urithi mtu anapewa na babaye. Aha, kwa kumbe Mungu ndo anatakiwa nipe mimi urithi. Okay, sijui unaelewa hiyo calculation. So namna unavyoomba inakuwa tofauti kidogo. Huanzi kuomba Mungu nisaidie, nisaidie baba nipate kagari, ka EST tu kakuendea kazini. No, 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 no. Mungu anaweza akafanya mambo makubwa kuliko hata unavyofikiria mtumishi. Kwa hiyo anza kumuona Mungu kwamba yeye ndo kila kitu kwenye maisha yako, sio hela. Ukianza kuangalia hela utachelewa sana, utachelewa mno. Watu wote waliofanya mambo makubwa hawakuanza kuangalia hela walizonazo, Wangeanza kuangalia hela walizonazo, wasingekuwa hapo walipo. Walianza kufikiria mambo makubwa kwanza. Vision, vision, vision. Make sure, nenda kaangalie kwenye channel yetu ya Mtumishi Dismas Manga, nimeongelea kuhusiana na divine vision and divine guidance. Ziko part mbili, part 1 and part 2. Make sure you watch it very careful, note down all key points unazozipata pale, all the revelation unayoipata kuhusiana na masuala ya vision. Na baada ya hapo, wakati unaendelea kuwatch huku unaendelea kuomba, Mungu atakupa vision za ajabu, mtumishi wa Mungu. So I hope nimemjibu dada Ana hapo aliyekuwa anaweka, anasema mtumishi, finance limitation. No, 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 usiangalie finance first, mwangalie Mungu kwanza ambaye anaweza akafanya. Biblia inasema ashukuriwe Mungu awezaye kufanya zaidi ya yale tuyaombayo na zaidi ya yale tuyawazayo, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo ni Waefeso 3 mstari wa 20. Nimekuwa nikiwaimbia watumishi na waimbia na waimbia ili let it be born in your mind and be. Ashukuriwe Mungu awezaye kufanya zaidi ya yale tuyaomba. Na ndio maana tunaomba kwa sababu tunajua kwamba sisi tuko limited. Kwa hiyo tunamuita Mungu ambaye ni unlimited aweze kuingilia maisha yetu ambayo yako limited. Sijui unaelewa mtumishi? Hivi mnamkumbuka Sulemani? Hey. We, Mungu tunayemwongelea hapa ni Mungu wa ajabu mno. Mungu wa ajabu mno, hata namna ya kumdescribe tunashindwa. Why? Anafanya mambo ya ajabu kiasi kwamba hata kuyaelezea. Ukiona kila kitu unaweza ukakielezea, ujue bado mkono wa Mungu bado hujakaa vizuri kwenye maisha yako. Inatakiwa afanye vitu kiasi kwamba watu wakiuliza huna majibu, yani you don't know naelezeaje sasa matokeo nilionayo naelezeaje kwamba mimi nakamiaga shoza na inatakiwa ifike mahali yani ukiangalia vitu ulivyonavyo, ukiambia sema uelezee, ushindwe kuelezea. Why? Ni mkono wa Mungu uliyefanya haya yote. Watumishi, mnanielewa kweli? So Maria mama wa Yohane, tunarudi sasa kwenye key points, kwenye mtu wetu wa leo. Maria mama wa Yohana alikuwa watu walikuwa wanaenda kukutanika nyumbani kwake. Kwa hiyo tunaona hata walipokuwa wanaomba kuhusiana na Petro, na wakaomba wakaomba Petro, malaika akaja akamtoa gerezani. Alipomtoa gerezani, nyumba aliyoenda ni nyumba ya Mariamu, ya huyu mama. So mtumishi, you should be kingdom focused, kwamba kila kitu unachokifanya angalia, je, Mungu anaweza akabenefit vipi kuhusiana na hichi kitu unachokifanya? Kama ni nyumba ninajenga, kama ni watoto, each and everything ni kazi, angalia Mungu anaweza akabenefit vipi. Mungu anaweza akabenefit vipi? Niliwaambia siku ile tulivyomwongelea Jaeli au Yaeli, tukamwongelea it was a peaceful woman, ile title ya video iko YouTube, peaceful and joyous. Tukamwongelea Yaeli, tukasema Yaeli alivyomuua Sisera, alivyomuua yule mkuu wa jeshi la Washami, baada ya kumuua, Biblia inasemaje? Hivi ndivyo Mungu alivyomshinda Yabini mfalme wa Washami. Sio hivi ndivyo Yaeli alivyomshinda Sisera. No, kwenye kila kitu unachokifanya tafuta Mungu aonekane, tafuta Mungu apate utukufu, sio wewe. Siku yoyote ambapo utatafuta Mungu aonekane, Mungu lazima aonyeshe might deeds juu ya hilo jambo lako. Jambo ni la kwako, lakini as long as natafuta utukufu wa Mungu udhihirike kwamba kwenye hichi kinyumba anachokijenga sasa, sio kinyumba, kwenye hili jumba. Kumbuka mtumishi, sio kwamba nakwambia mambo mabaya, no. Wafilipi 4:8, soma hapo, Wafilipi 4:8, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Let's read. Kuna mtu mwingine hapa anasema, yani mtumishi unaanza mambo makubwa. Sasa unataka tuwaze nini? Tuwaze nini? Anasema Wafilipi 4:8, anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yeyote yaliyo ya staa, yeyote yaliyo ya haki, yeyote yaliyo safi, yeyote yenye kupendeza. Sijui yani whatever things which are lovely. Ile mtu anaangalia gari yako anasema, hii gari ni ya kutamani. Kila mtu anaitamani. Umeona? Mambo yenye kupendeza. Wakati watu wanaangalia jumba lako lile, anaangalia nyumba yako, basi sio jumba, tuseme nyumba. Mama umeona kwamba na focus sana haya. Nyumba yako inapendeza, inavutia. Umeona? Sasa yeyote yenye kupendeza, yeyote yenye sifa njema. Na English version anasema whatever things are of good report. Yote yenye sifa njema. Yaani hata matokeo yako tu mtumishi, kama wewe ni mwanafunzi, hata kama ni matokeo yako, inatakiwa ukiangalia hivi. Wow. Ukimwonyesha mzazi aseme kweli mwanangu unaniheshimisha. Good report. Report inayotoka baada ya kuona vitu vyako ni nini? Unaona? Yote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Umeona? Yatafakarini hayo.
Laminate sana mtumishi. Sijaelewa, hebu elezea nini ambacho umetaka kumaanisha hapo Rebecca. Umeona? Anakuambia yatafakarini hayo. Kwa hiyo ni vitu gani mimi natakiwa nitafakari? Hivi vilivyotajwa hapa. Kwa hiyo mimi sitatafakari. Nikimaliza chuo nitapata kazi kweli? No, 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 no. Hiyo ilitaki kuwa tafakari yako. Tafakari watu wakiwa ni kwamba kampuni ambayo itanichukua mimi, imebarikiwa sana, imepata mtu wa maana, mtu wa Mungu, niko mahali hapa, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo nikiingia mahali popote penye giza, nuru inaonekana. Nikiingia sehemu yote ambapo kuna hasara, faida inaanza kuonekana. That's how you should meditate and that's how you should pray. Sijui unaelewa mtumishi? So naomba urudie tena Rebecca, sijaelewa ulichokimaanisha hapa. Naomba nisome comments mara moja. Okay, na muda unakimbia kweli kweli. Kwa hiyo huyu mwanamke japo kwamba tunafahamu ya kwamba kipindi kile ilikuwa ni kipindi ambacho Wakristo walikuwa wanauliwa, lakini alikuwa amejitoa sadaka, ametoa nyumba yake sadaka, watu wakutanikie pale na waombe. So je, wewe unajitoaga sadaka kwa kipi? Je, una influence watu waingie wamrudie Mungu kwa namna gani? Je, influence yako wewe kwa marafiki zako, je, marafiki zako wakiwa na wewe wanamuona Mungu au ndo wanamuona mama yako anakuambia mwanangu, ukienda huko epukana na makundi, kumbe wewe ndo kiongozi wa kundi. Sasa just imagine. Kwa je, wewe unapokuwa katikati ya marafiki zako, je, wewe ni chachu ya kuwavuta wengine kwa Yesu au wewe ndo chachu ya kuwakimbiza wengine kwa Yesu? So kama iko hivyo, basi hakikisha sasa unaanza kugeuka. Na ndo the meaning ya kusoma hawa wanawake walio kwenye Biblia. Wanawake wa zamani kipindi kile, wanawake wa Biblia walikuwa wanahakikisha watu wanavutwa kwa Yesu. Jana tumetoka kusoma Kingdom Financiers, Luka sura ya 8 mstari wa 3. Mmoja hapo tulimsoma jana Maria Magdalena, kwamba walikuwa wanamtumikia Mungu by their resources. Kwa hiyo huyu nyumba ni resource, alikuwa anahakikisha nyumba yake inatumika. Na kuna theologians wengine wanasema kwamba, au scholars wengine wanasema kwamba hata Yesu ile Last Supper, takuja kufundisha kuhusiana na Ekaristi Takatifu au meza ya Bwana so clearly. Ile Last Supper tunaambiwa walipokuwa wanaiandaa, walikuwa wanaandaa kwenye nyumba ya huyu mama. Kwa hiyo tunakumbuka walikuwa wameenda nani ya juu. Kwa maana yake huyu mama alikuwa na ghorofa. Anyway, nisianze kuwaonyesha kwamba injili ni ya magorofa tu, no. Lakini unatakiwa tu ujue kwamba kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvifanye mtumishi ni kufanya vitu, lakini ufanye vitu by kingdom perspective, kingdom mindset. Usifanye vitu kama ni wewe mwenyewe tu uko hapa duniani, no. Jua kwamba wewe uko hapa unamwakilisha Mungu duniani. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza. Watumishi mpo au mmelala? Ni vizuri ukayasikia haya mapema, sio baadaye ushajenga na unakuja kusikia. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inasemaje? Inasema bali ninyi ni mzao mteule. Ona, you are a chosen generation. We are a chosen generation. So I know who I am. Sasa msinicheke kwa sababu sijui kuimba. Ni kwamba kipindi nasikiliza sana huo wimbo nilikuwa sijui Kiingereza, kwa hiyo watumishi, Mungu anatenda mambo makubwa sana. Just imagine kipindi hicho nimesikiliza tu tune mpaka leo najua tu hiyo tune. Wewe mwenyewe hapo ulikuwa unaendelea tu hivyo hivyo. Chun, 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 chun. Kwa hiyo nenda ka download hiyo wimbo uanze kusikiliza. We are a chosen generation. We are a chosen generation. By nani yule aliyeimba? Mtamtaja hapo kwenye comment ili kunisaidia mimi na wengine ambao hawajui wakapate kudownload. Hapa anasema Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 sasa, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza. Naomba nisome English version na tungepata Amplified Bible ndio ungefurahia zaidi. Anasema but ye are chosen generation, a royal priesthood, an holy nation, a peculiar people, a peculiar people. Umeona, that ye should show forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Umeona hapa anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Kwa hiyo mimi niko hapa kuonyesha fadhili za Mungu. How do I display? By my doings, jinsi ninavyofanya mambo yangu, jinsi ninavyoendesha vitu vyangu, jinsi navyo solve matatizo, jinsi navyotatua changamoto tofauti tofauti, jinsi navyoendesha maisha yangu. Sijui tunaelewana watumishi? Haya, tumemaliza huyo mwanamke wa kwanza. Muda hujaituacha salama watumishi. Lakini kuna mwingine amejoin hapa mpya. Naomba baadaye tutamkaribisha vizuri. So tunaenda kwa mwingine, naomba tumalizie chap chap, lakini huyu na I hope mmenielewa vizuri watumishi. I hope mmeelewa vizuri. Kuna swali hapa. Lakini nina swali. Kuna mwanamke yeyote aliyekuwa akishona nguo kama yupo anaitwa nani? Anaitwa Tabitha au Dorcas. Tumeshamwangalia kwenye video za nyuma, go and check, lakini pia tutamwangalia vizuri zaidi. Wow, na nikajua eti huyu aliyejoin ndo jina lake ni Tabitha. Okay, wow. Hongera kwa kumpa jibu. Thank you so much, kweli mnafuatilia. So anaitwa Tabitha ambaye ni Dorcas, na ambaye alivyokufa watu wakamuita Petro akamwambia tazama, tazama vitu alivyokuwa ametufanyia. Umeona, I think ni Matendo ya Mitume sura ya 9. Angalia mambo ambayo alikuwa ametutendea. Ndio hiyo Biblia sasa hivi, heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yatawatangulia. So kutokana na ile act aliyokuwa amefanya, generosity, tumeongea swala la generosity sana sana sana. Kutokana na ile act aliyokuwa ameifanya, Petro ikabidi amfufue. So hapo tumemaliza Maria mama wa Yohane. Kwa hiyo tumeelewa tuache kuwa na stinginess, bali tuwe self sacrificial women, wanawake ambao wanajitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Sijui tupo watumishi? Haya, tunaenda mwingine anaitwa, leo naomba tumalize Maria wote. Yaani kesho tukija tunaanza, kesho hatuna, ni mpaka Jumatatu. Jumatatu kija tunaanza karakta wengine. Kumbuka wako 26, tunatakiwa tuwamalize. Alafu kuna wale ambao hawajatajwa kwa majina, tunatakiwa tupite nao, uone tu wanawake wa Biblia wanafananaje na wewe unatakiwa ufananaje. Umeona? Yes. Hapa anasema kuna mwingine anaitwa Mary of Bethany, Maria wa Bethania. Huyu alikuwa ni dada yake na Martha, yule Martha Maria. Martha ambaye Yesu alipoingia nyumbani, Martha akawa anajishughulisha na vitu vingi. Martha tutamwanza Jumatatu pia. Martha ambaye alikuwa anajishughulisha, Mary akawa amekaa chini anasikiliza miguuni pa Yesu, anasikiliza like what you are doing, you have come to listen the word of God. Na ndio maana Biblia sasa hivi, Martha, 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 umehangaika na mambo mengi, lakini linalohitajika ni jambo hili moja, na Maria amechagua jambo lililo jema. Na mimi nawaambia mmechagua fungu lililo jema, wala hakuna ambaye atawaondolea. Why? Kwa sababu aliamua kukaa chini na kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo yeye alikuwa ana focus sana na inside kuliko outside. Alikuwa ana focus sana kujifunza mambo ya rohoni. Na kumbuka Maria huyo huyo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 ule mstari wa 7 tunaona kwamba ndo yeye ambaye alienda akachukua chupa ya albasta akaenda akaipasua. Sasa kuna wawili wanachanganya, nitakuja kuonyesha tofauti. Kuna mmoja ambaye ni kwa sababu ya dhambi na kuna mwingine kwa sababu ya shukrani, ambaye alipasua ile chupa ya albasta akaimimina kwenye miguu ya Yesu, alafu akawa anafuta na nywele zake. Umeona? Ni hiyo ni kutokana na nini? Alikuwa anatoa shukrani kwa kitu ambacho kilitokea kwenye Yohana sura ya 11, Yesu kumfufua kaka yao anayeitwa Lazaro. So Maria alikuwa ni mwanafunzi, alikubali kufundishika na alikaa chini ya miguu ya Yesu akafundishwa, akapewa the truth, na tunaona ile truth ilimsababisha akawa ni mwanamke wa shukrani. She was a giver, na alikuwa pia ni mwanamke wa shukrani. Kutoa ile chupa ya albasta, chupa ya albasta ilikuwa inauzwa dinari 300, oh, wengine wanasema 360, na dinari 300 ni mshahara wa mtu wa mwaka mzima. Just imagine. Wewe hapo unaambia tu changia, changia, kuna mchango hapa kujenga kanisa, unaona huko kanisani michango imezidi, yaani huko jumuiya ya 20. Kuna mwenzenu alitoa mshahara wa mwaka mzima. Why? Because of the love aliyokuwa anaionyesha mbele za Yesu. Kwa hiyo she was alitoa sacrifice, na hiyo mshahara wa mwaka mzima nimejua wapi? Kwenye Mathayo sura 20 mstari wa 2 utaona kwamba watu walikuwa wanalipwa dinari moja per day. Kwa hiyo dinari 300 au 360 ni almost mshahara wa mtu wa the whole year. Kwa hiyo huyo tumemalizana naye kwa namna hiyo kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye anasikiliza. Je, wewe uko tayari kufundishika? Je, unakaa chini ya miguu ya Yesu kusikiliza neno la Mungu? Je, unapata muda wa kusoma neno la Mungu? Kumbuka hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye nothing was created which it is there. Umeona? Sasa naye neno akauvaa mwili akakaa katikati yetu, nasi tukauona utukufu wake ambaye ndio Emmanuel. Kwa hiyo neno la Mungu ndio Yesu. So je, una muda wa kukaa chini na Yesu? Una muda wa kusoma neno la Mungu? Una muda wa kukaa kusikiliza? Biblia sasa hivi kuna mwenzetu mwingine hapa amejoin, ameshatoka maskini.
No problem. Anasema watamwaminije yeye wasiyemjua, na watamjuaje wasipohubiriwa? Na mhubiri atahubirije asipopelekwa? Umeona eh? Yes, Warumi sura ya 10. Hapa sasa ni mizuri kama nini miguu ipelekayo Injili. So make sure unakaa chini kusoma neno la Mungu, unakuja kwenye mafundisho ambayo ni very productive kama haya, unasikiliza mafundisho, unaenda kanisani. Make sure yani iwe ni part and parcel of your life. Isiwe tu ni mara moja moja kwa kushtua, no. Iwe ni part and parcel of your life. Kwa hiyo Mary of Bethany ni ambaye alikuwa anafundishwa na Yesu, lakini pia alikuwa mwanamke wa kujitoa sadaka, a sacrificial woman. Lakini kuna mwingine ambaye ni Maria mama wa James na Joseph. Umeona huyu eti James ni Yakobo na Yohane, mama wa Yakobo na Yohane. So huyu hapa, kumbuka yule wa kwanza nimekwambia Maria mama wa Yohane au Marko, tumeona kwenye walivyomwandika kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 12. Lakini huyu hapa ni Maria mama wa Yakobo pamoja na Yohane, wale mitume wawili wale. Huyu mama yeye pamoja na watoto wake walikubali kumtumikia Mungu. Yeye pamoja na watoto wake, okay, karibuni sana. Yeye pamoja na watoto wake walikubali kumtumikia Mungu. Umeona, ni mwanamke ambao aliwafundisha watoto wake vizuri kiasi kwamba wakawa kati ya lile kundi la mitume, lakini pia yeye bado aliendelea kumtumikia Yesu na ni kati ya watu ambao walitembea na Yesu muda mrefu, hata pale kaburini alikuwepo, hata kwenye ile Matendo ya Mitume ya pili sura Matendo ya Mitume ya pili sura Matendo ya Mitume sura ya pili, wakati wanasubiria ujio wa Roho Mtakatifu, huyu naye pia alikuwepo. Kwa hiyo pale ambapo utakuja kuwa mtu mzima, binti ambaye naongea na wewe sasa hivi, lakini kama wewe ni mama tayari na una katoto kako tayari au una watoto wako, make sure unawafundisha watoto wako na unawaelekeza kwa Mungu. Kumbuka niliwaambia jana, kitu rahisi cha kumrithisha mtoto ni imani. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 Paulo anamwambia Timotheo, ile imani niliyoona kwa bibi yako Lois na imani hiyo hiyo nimeona kwa mama yako Eunike, na natumaini imani hiyo nao utakuwa nayo. Kwa kitu rahisi cha kumrithisha mtoto ni imani. Make sure watoto wako wanakaa kwenye misingi ya imani. Usije ukasema wamekuwa watu wazima watajiongoza. No, no, no. Tangu watoto wadogo wanatakiwa walijue neno la Mungu. Na ndio maana Timotheo, ukisoma kitabu cha Timotheo sura ya 3 mstari wa 15 anakuambia hivi, tangu ulipokuwa mtoto mdogo umeyafahamu maandiko. Usome Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Ni vitu ambavyo wewe baadaye utakapokuwa mama, make sure mtumishi unawafundisha watoto wako. So Timotheo wa pili, na muda umetuishia, sura ya 3 mstari wa 15, lakini usiogope maana tutakuwa na mapumziko siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Sasa, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Ameyajuaje? Ni kutokana na the influence ya parents waliokuwa nao juu yake. Umeona? Na tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hakikisha mtoto wako tangu akiwa mtoto mdogo ayajue maandiko matakatifu ambayo yanaweza yakamhekimisha. Kwa hiyo je, unataka mtoto mwenye hekima? Make sure anakaa na neno, make sure analijua neno tangu akiwa mdogo. Lakini tukiachana huyo ambaye alikuwa anawakilisha ni mama bora ambaye aliwavuta watoto wake na yeye mwenyewe akaamua kumtumikia Mungu, kuna mwingine ambaye anaitwa Maria Warumi. Maria wa Rome. Huyu tunampata kwenye kitabu cha Warumi chapter 16. Warumi sura ya 16. We are about to finish, don't worry mtumishi, don't worry. Tunakaribia kumaliza. Asa, nisalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu. Lakini pia mstari wa 12 hasa, nisalimieni Trifaina na Trifosa wenye bidii katika Bwana. Nisalimieni Persisi mpenzi aliyejitahidi sana katika Bwana. Kwa hiyo ukiangalia huyu Mariamu pamoja na Persisi ni wanawake ambao walikuwa ni evangelist. Umeona, walikuwa ni wainjili, walikuwa wanahubiri neno la Mungu. Lakini utashangaa kwamba huku Rome imekuwaje hili jina la Kiyahudi limetokea huku. Maybe circumstances zipo nyingi. Maybe huyu alikuwa ni Myahudi aliyeishi Rome, lakini kama alikuwa ni Myahudi aliyeishi Rome, alikuwa yuko tayari kuhakikisha kwamba Rome wanampokea Kristo. Kwa no matter the situation, no matter the background, make sure popote pale ambapo unakuwepo Kristo anajulikana. Sometimes sio lazima uongee, sio lazima ushike mic uanze kusema jamani, mimi namhubiri Kristo. No, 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 it's not a must. Tunakumbuka Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Unasemaje? Unasema hivi, enyi wake watiini waume zenu Ili ikiwa wako ambao hawaliamini lile neno, ikiwa wako ambao hawamwamini Kristo, wavutwe kwa mienendo yenu mema. Kwa hiyo mwenendo wako unaweza ukawa ni full sermons kwa watu. Mwenendo wako, the way you carry your things, the way you carry yourself with dignity, with honor, the way unavovaa, the way you present yourself, the way you speak. I think tumeshaongea sana kwenye nani zilizopita, nilikuonyesha kuhusiana na a royal woman kama Esther. The way you speak, jinsi unavyoanza, hata mambo yako unavyoyapangilia, inaweza ikawavuta watu kwa Kristo. Sijui tunaelewana watumishi? Kwa hiyo huyu mwanamke kama alikuwa sio Myahudi, kama alikuwa ni Myahudi anayeishi Rome, alikuwa anahakikisha kwamba Rome inaongoka na kumfuata Kristo. Lakini pia inawezekana kwamba ni kutokana alibatizwa akapewa jina hili. So no matter the name, no matter the background, the good thing is she was evangelist, walikuwa ni wahubiri, na ndio maana Paulo akaandika hapa, nisalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yetu. Sasa sio kwa ajili yetu, kwa ajili yenu nyie watu wa Rumi. Umeona? So hatujaonyeshwa kwamba utumishi wake alikuwa anaufanyaje, but what we have to know ni kwamba alikuwa she labored. Umeona? Sema who bestowed much labor on us. Je, wewe una labor kwa ajili ipi? Sio watumishi mnaelewa? Kwa make sure unapiga kazi, hata kama sio kuinjilisha. Do what? Biblia inasema hivi, je, unamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wakuu, hatasimama mbele ya watu wa kawaida. Hiyo ni Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Je, unamwona, do you see a diligent man in his business? Sasa wewe sasa hivi kama wewe ni mwanafunzi, have diligence kwenye kusoma, hiyo ndo kazi kuu. Unajua changamoto ni kwamba watu wanakuja chuoni wanasahau kilichowaleta. Wanakuja wanaanza kufocus na mambo mengine ambayo hayana maana. Baadaye muda unakuja kuisha ndo wanakumbuka kwamba hatujakataa ufanye biashara. Yes, do it, but hakikisha lile lengo kuu lilokuweka hapa, you perform the best. Yaani usiwe mbulula darasani kwa kisingizio cha kwamba mimi nakomaa na biashara. No, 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 no. Make sure una equalize hivyo viwili. Usije ukafeli na huku mambo yaende. Na vyote hivyo vinawezekana kwa sababu mwanamke ni multi-purpose, multitask. Wewe mwenyewe unajijua kwamba unaweza ukawa unapika huku unaongea na simu huku nikwambie tu mtumishi, wanaume ni ngumu sana kufanya vitu kwa namna hiyo. Mimi mwenyewe nisije nikajitaja hapa kwa sababu kumbe haizaki. Yes, kwa sababu multitask ni vitu ambavyo siviwezi, yani at par at once. No. Napenda kufanya vitu vingi lakini sio at par vyote kwa pamoja. No, mimi ni mtu wa mambo mengi kweli, yes, lakini sio yote. Yani hapa pana soma, hapa pana anafanya hivi, hapa pana anafanya hivi, hapa pana. Lakini wanawake wanaweza, anapika, anafua, mtoto anamwangalia mtoto pale, mtoto haumii na vitu vingine vinaenda. So you can do all, lakini make sure you equalize, you perform the best. Watumishi wa Mungu, tumeelewana? Tupo? Okay, sasa tunaingia kwenye kuomba. Yesterday mlitoka mapema, there is no problem. Na tulibaki wachache sana, 5 sijui. Kwa hiyo naomba prayer point ya leo tutarudia kile cha jana ambacho tulikiombea, tuliwaombea wote. Lakini pia tuta derive prayer point kutokana na haya tuliyoyasikia leo. Kwanza, Mungu atusaidie tuweze kumuhubiri kwa matendo yetu. Tuweze kumuhubiri kwa matendo yetu. Mungu atusaidie tuweze kumuhubiri kwa matendo yetu. Lakini kitu kingine ni Mungu atusaidie atupe neema ya kukubali kufundishika na yeye, kufundishwa. Tunaona Maria, huyu Maria wa Bethany alichagua fungu lililo jema, alikubali kukaa chini ya miguu ya Yesu na kusikiliza. Mungu atupe neema tuweze kubali kufundishika, tuweze kujali mambo ya kiroho kuliko tunavyojali mambo ya kimwili. Yaani masuala ya roho yako yanatakiwa yawe the first priority. The first priority. Ndio maana tunapokuambia njoo uombe, usichukulie poa mtumishi wa Mungu. Maanisha. Tunaposema omba, omba kweli, maanisha. Maanisha. Hiyo ni the second prayer point. Lakini prayer point nyingine ambayo tumeiderive leo ni nini? Mtumishi hapo tumesikia mengi mpaka nishasahau. Mungu akusaidie uweze kuwa na maono makubwa. Kingdom, uweze kufikiria kwa namna ya kifalme, namna ya kingdom, uweze kufikiria kwa namna ya kimungu. Usio unawaza, usiwe stingy, uweze kuwa generous, lakini uwaze kwa namna ya kimungu. Chochote kile unachokifanya, waza pia na ufalme wa Mungu na kutegemea wewe. Kumbuka wewe ni anasema nyinyi You are a chosen generation. Umeona? Nyinyi ni mzao mteule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani mpaka mkapate kuingia katika nuru yake. Na kumbuka nyinyi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Sema hapo, mimi ni nuru ya ulimwengu, na nuru inang'aa gizani, wala giza haitalishinda. So kitu kingine tutaomba kutokana na Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12 anasema mwanakondoo amestahili kupokea uweza, nguvu, heshima, utukufu, baraka, hekima na nini tena pale. Wametaja vitu 7 ambayo kama mwanakondoo ni Yesu na Yesu anakaa ndani yako. Kumbuka sasa hivi mimi nabisha hodi na yeyote ambaye atanifungulia mimi nitaingia na kufanya makao ndani yake. Kwa hiyo kama Yesu anaweza akaingia na akafanya makao ndani yako, that means all his full expression lazima imanifest kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo tutaomba hivyo vitu. Kumbuka ukianza, let's open, tunamaliza watumishi, usikate tamaa. Na ni kwa nini tunaomba? Biblia sasa hivi imewapasa kusali bila kukata tamaa. Kwa hiyo mtu ambaye haombi lazima atakata tamaa, yaani ni lazima. Kwa hiyo make sure unaomba. Hiyo ni Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Imewapasa kusali bila kukata tamaa. Kwa hiyo kinyume cha kusali niliwaambia sio kutokusali. Kinyume cha kusali ni kukata tamaa. So we have to press, to press in the spirit. Niliwaonyesha siku ile the first day I think, mwanamke Mkaanani ambaye alienda mbele za Yesu. Ni kati ya wanawake ambao hawajatajwa majina, wameitwa tu mwanamke Mkaanani. Umeona? Ambaye alienda mbele za Yesu kuomba mtoto wake aponywe. Yesu akamwambiaje? Yesu alikataa, lakini mwanamke aliendelea kupress mpaka akapata muujiza wake. So na sisi tuko hapa mbele za Mungu tunaenda kupress. I think juzi ambao tulifundisha kuhusiana na kazi za sala, niliongelea, niliwapa tu kazi nne, nikamwambia mojawapo ni for growth and transformation, lakini nyingine nikamwambia approach prayer as a spiritual legislation. Kama unaenda mahakamani, muonyeshe Mungu kwamba Mungu umesema hichi, so this is what I demand. Kwa nini? Kwa sababu kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29 sasa hivi mambo yaliyofichika ni ya Mungu, lakini yale yaliyofunuliwa kwenu ni ya kwenu na watoto wenu hata milele. So Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12, watumishi. Nikasema mtumishi, yani neno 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 kweli. Yes. Hapa sasa wakasema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Umeona, hivi ni vitu ambavyo Yesu Kristo ambaye ni mwanakondoo amestahili kuvipokea. So kama Yesu anakaa ndani yangu, hivi vitu vinatakiwa vimanifest. Na vitamanifest vipi? Is through prayer. Through prayer. Kumbuka niliwaambia pia kazi nyingine ya sala ni for warfare and intercession. I think that video nitaiupload YouTube, for warfare and intercession. Na tukaangalia kwenye warfare, tuliona kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 ukienda mpaka mstari wa 17, mstari wa 18, anasema kwa dua yote, kwa kuomba, kwa kuomba. Kwa zile silaha zilizotajwa pale zote tunaziengage kupitia maombi. Mfano mojawapo wa silaha ni diria ya haki, nyingine ni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa kwa kuomba, kwa hiyo tunaziengage zile silaha kwa kuomba. Kwa hiyo neno la Mungu unaweza ukaliengage ili upate matokeo through prayer, na ndio maana tunaomba watumishi. So hapa anasema wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza. Kumbuka kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema hivi, nao utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae uweza, akupae nguvu ya kupata utajiri. Nguvu za kupata utajiri zinatoka kwa Mungu. Umeona? Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Hiyo tumemaliza. Hekima, Biblia inakwambia hivi, wisdom is a principal thing, therefore get wisdom with all thy getting, get understanding. Umeona? Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Hekima ni jambo la msingi. Hiyo ni Mithali sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Umeona? Kwa hiyo hekima tumemaliza pia. Na Biblia pia inakwambia hivi, je, kuna yote katikati yenu amepungukiwa na hekima? Na aombe kwa Mungu. Yakobo sura ya 1 mstari wa 5. Anasema na aombe kwa Mungu wala akemei. Umeona? Anakupa ukiomba, ombeni nanyi mtapewa. Ukiomba anakupa. Kwa hiyo leo hii mwambie Mungu, ninaomba unipe hekima. Anakupa. Na anakwambia hivi, na aombe kwa imani, mstari wa 6, na aombe kwa imani bila kusitasita. Maana mtu mwenye anayesitasita au mtu wa nia mbili asitegemee atapata kitu kutoka kwa Bwana.
Anasema mtu ania mbili ni kama wimbi lipelekwalo huku na huku, anapeperushwa tu. Yaani akiambiwa huku yumo, huku yumo. No, unatakiwa ustick kwenye kile unachokiona kwenye neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu ndio linalokujengea imani, na imani ndio currency inayotumika mbinguni kufanyia transaction. Niliwaambia siku ile kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24, nakwambia hivi, lolote mnalolitaka, umeona, whichever things which you ye desire, ye nyinyi, King James Bible. Sasa whichever things ye desire, umeona, inaanza kwanza na desire, alafu anakuambia in prayer, kwa kusali au kwa kuomba, aminini ya kwamba mmepokea nayo yatakuwa ya kwenu. Kwa hiyo tukasema ni vitu vinne: desire, prayer, believe, receive. Kwa hiyo inaanza desire, hicho unachokihitaji. Baada ya hapo kuomba, baada ya hapo unaamini, na baada ya hapo una receive. Na tunasoma neno la Mungu ili kutuonyesha kwamba this is what you should get, this is what you should have right now. Na ndio maana sasa mambo yaliyofichika ni ya Mungu, lakini yaliyofunuliwa kutoka kwenye neno lake ni ya kwetu sisi na watoto wetu hata milele. Kwa hapa anakwambia hekima, nimekuonyesha namna ya kuomba hapo kwamba Mungu amekwambia yeyote aliyepungukiwa na hekima na aombe. Hapa asema nguvu, Isaya sura ya 40. Sasa je, anasema ingawa, anasema je, hamkujua Mungu wa zamani, yeye habadiliki wala anawapa nguvu wale waliozimia, wale walioishiwa nguvu. Umeona? Anasema ingawa vijana watakimbia lakini watachoka, bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. They shall renew their strength, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Na amesema watapaa juu, niliwaambia hawajasema lini watashuka. Umeona? Anasema wataenda wala hawatachoka. Sijui unaelewa mtumishi? Strength. Ndio maana Biblia inakwambia ukizimia wakati wa taabu, basi nguvu zako ni chache. Lakini pia strength niliwaambia juzi, I think kama sio jana, niliwaambia it's an assignment, ukasome Zaburi ya 84 ule mstari wa 7 anasema hivi, wanahama kutoka nguvu hadi nguvu, wao wakao katika Sayuni. Wale ambao wanahudhuria kwenye uwepo wa Mungu. Sayuni ni mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu, ni mlima mtakatifu wa Mungu, ni mbinguni. Wale ambao wanaendaga kanisani, wale wanaendaga sehemu za maombi, umeona, wanahama kutoka nguvu, they shall shift from strength to strength, all those who appear in Zion. Umeona? So swala la nguvu tumemaliza. Heshima, hana. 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 Popote pale ambapo unaonyesha hana, you attract favor. Umeona? Hasa na utukufu na baraka and glory. Glory tunaipataje? Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza. Anasema arise, comma, shine. Inuka, angaza. Kwa nini? Kwa kuwa nuru yako imekuja. Na nuru ni nini? Nuru tunaipata kutoka kwenye neno la Mungu. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa maisha yetu. Nuru hiyo, na anakuambia nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa hiyo unatakiwa ile Isaya sura ya 60 unaiomba kama ilivyo, yani Baba umesema pa pa pa, kwa hiyo na mimi nitakuwa hivi. Kuna mara sasa hivi na wafalme wote watakuja. Anasema malango yako yatakuwa wazi daima, ili wafalme wapate kuletea utajiri. Unasema na malango yangu yako wazi daima katika jina la Yesu. Wafalme wanaletea utajiri katika jina la Yesu. Sijui unaelewa mtumishi? I wish ningeingia kwenye moyo wako nibandike haya maneno hapo hivi, yani niyabandike pa pa pa, uone kwamba there is a possibility of God to do this. Mungu hajasema hii kama show tu, amesema ili atuonyeshe sisi anaweza akafanya. So whatever you catch it, Mungu anaweza akakifanya, anaweza akakifanya. Ndio maana sasa mnikumbushe, njooni tuhojiane, mleteni hoja zenu mpate kupewa haki zenu. Hii ni haki yangu, hii ni haki. Sijui unaelewa mtumishi? Lakini anasema baraka, niliwaambia Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka ya Mungu hutajirisha wala haichanganyi huzuni nayo. Na ile anasema haichanganyi huzuni, maana yake anasema it had no sorrows in it. Sorrows pale anamaanisha struggles, wala hauta struggle. Mungu akikubariki huwezi kustruggle. It had no sorrows. Sorrows za kustruggle, struggle. Yani sijui nikuelezeje kwamba hili neno limetoholewaje, lakini ukisoma the other version of the Bible anakuambia it had no struggles in it. Kwa hiyo kwenye maisha yako hutakiwi kustruggle. Why? The blessing of the Lord is upon you. Na tunaona Jabez, the prayer of Jabez. Jabez, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Jabez, tutakuja kumwangalia mbeleni huko tukiwa tunaendelea. Alimlingana Mungu akamwambia, kama Mungu ungenibariki kweli kweli, nao ukaniondolea huzuni yangu, nao ukanizidishia hozi yangu mipaka. Biblia inasema hivi, na Mungu akamjalia yale aliomba. Aliomba vitu vinne. Akasema kama Mungu ungenibariki kweli kweli, nao ukaondoa huzuni yangu, nao ukaongezea mipaka yangu, ili isije ikawa kwa huzuni yangu. Anasema naye Bwana akamjalia haya aliyoyaomba. Kwa hiyo jamaa akawa mkuu kuliko ndugu zake. So you can pray. Utajiri unaweza ukaomba na Mungu akakupa. You can pray. There is a work aspect, lakini kuna prayer aspect.
So twende mbele za Mungu kuomba. Watumishi wa Mungu, mmenielewa? I want to know tu kama umeelewa. So at least umeshapata prayer point, umeshajua nini cha kuomba. Mungu awabariki sana watumishi.